Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya neema yako ya ajabu wakati huu wa asubuhi. Tunashukuru Bwana kwa sababu mkono wako wenye nguvu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ratiba hii jana na wengine juzi, na hata Bwana umetubariki kwa vyombo mbalimbali ambavyo umeviandaa. Asante sana Bwana kwa ajili ya wanakwaya, asante Bwana kwa ajili ya vijana wote, wasimamizi wa ratiba, asante kwa ajili ya watumishi wako wachungaji ambao umeweza kuwatumia kwa ajili ya kuweza kuyajenga maisha yetu kwa namna ya tofauti. Mungu, tunaleta sifa, shukrani na utukufu mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana, tunapoangalia somo hili, Bwana Roho wako Mtakatifu akapate kutenda kazi ya ziada katika maisha yetu. Ombi letu ni kwamba zaidi ya maneno, zaidi ya tafakari na zaidi Bwana Mfalme ya maandiko na nukuu mbalimbali, Bwana utakwenda kutupa ujuzi wa ushindi juu ya tamaa na utajaza mioyo yetu na upendo wa kweli katika jina la Yesu. Bwana, tunachoomba ni kwamba katika mchana huu tunapoingia katika somo hili, Bwana utacommunicate ujuzi halisi katika maisha ya kila mmoja wetu kiasi kwamba hautabaki jinsi tulivyo kamwe katika jina la Yesu. Ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani mwetu inatufanya kuwa ni washindi juu ya dunia, washindi juu ya tamaa, washindi juu ya shetani, washindi juu ya kila namna ya dhambi na uovu katika jina la Yesu. Bwana, tunaiacha madhabahu hii mikononi mwako, ya kwamba Bwana wewe mwenyewe utazungumza na watu wako na utakutana na mahitaji yao. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana na najisikia nikana kwamba ni mnyonge nikilinganishwa na ukubwa wa madhabahu hii katika kipindi hiki. Kusimama mbele ya taifa la Tanzania zima sio mchezo, ni kazi kubwa. Lakini Mungu ametupa neema na Mungu ametupa uwezesho, ndivyo tunasimama wakati huu. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia somo linalosema tofauti kati ya upendo na tamaa. Tofauti kati ya upendo na tamaa. Sikiliza kisa hiki. Siwezi kuvumilia. Paulo alijitupa kwenye kiti katika ofisi ya mchungaji wa vijana. Mchungaji akashangaa. Kwa nini? Mchungaji aliuliza. Paulo akamjibu, mali inanitia wazimu. Mchungaji akazidi kushangaa, nini hicho? Mchungaji Jimmy ni majina tu. Mchungaji Jimmy aliuliza akisogeza kiti chake nyuma kidogo, na Paulo akamchungulia mchungaji kiwiziwizi kuona kwamba je, anaangalia au anamaanisha na anachokifanya Paulo. Mara akaruka kwenye kiti chake na akaufunga mlango wa ofisi ya mchungaji, kisha akarudi akaketi. Akamwambia mchungaji, nitakalokuambia naomba uniahidi litakuwa ni siri yako peke yako. Mchungaji aliyekuwa akitabasamu akamaanisha zaidi, akasema hapa kuna jambo ambalo sio la kichekesho, hapa kuna jambo ambalo ni kubwa. Paulo akaendelea kueleza, sema kwa miaka miwili sasa darasani nimekuwa nikikaa na Amanda. Amanda ni msichana mzuri sana, mchungaji unajua, na amejengeka vizuri sana. Na kiujanja ujanja Paulo akamchungulia tena mchungaji wa vijana ambaye muonekano wake ulikuwa haujabadilika kabisa. Kisha akakaza macho akitazama mikono yake aliyokuwa ameifunga pamoja. Paulo alikuwa amefunga mikono yake pamoja, akawa akitazama mikono yake. Akamwambia mchungaji, na nguo anazovaa unajua anapendeza sana ukimtazama. Kiukweli tukiwa darasani huwa tunazungumza na kufanya mambo mengi pamoja, lakini sisi sio marafiki na hatujawahi kufanya chochote ambacho ni kibaya. Lakini najikuta kwamba katika akili yangu ninamfikiria mchana kutwa. Paulo akamwangalia tena mchungaji kwa mbali, akaendelea kusimulia, sema na akaishiwa maneno, akanyamaza kidogo. Ninapata maruerue mchana kila ninapomfikiria, lakini hata nikilala usiku Zangu ninamuota usiku, na hizo ndoto zenyewe na hisia nazokuwa nazo juu ya huyu binti Amanda ni za kufadhaisha. Hivyo ndivyo nilivyo, na najikuta napoteza muda wangu wote wa mchana kumfikiria. Usiku pia napata shida, maanake halitoki katika ufahamu. Wakati mwingine napomfikiria nawaza kama tunavyokuwa darasani pamoja, lakini wakati mwingine namuwaza, naenda mbali zaidi, naanza kufikiri hivi jinsi anavyoonekana na mavazi yake ndivyo alivyo. Je, ninapomwangalia naanza kufikiri katika ufahamu wangu, je, akiwa hana mavazi yoyote inakuwaje? Mchungaji, si unajua hali ilivyo. Paulo anaacha kuongea, alafu anajing'atang'ata vidole vyake huku akimwangalia mchungaji wake kwa kumuibia ibia hivi. Akasema hivi, mchungaji, hivi kuna tatizo lolote katika maisha yangu? Hiyo ndiyo nguvu ya tamaa. Tunaangalia somo tofauti kati ya upendo na tamaa. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa, na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Unapoangalia katika maandiko hayo utaona kwamba Biblia inasema kwamba hakuna jinsi ambavyo unaweza ukajaribiwa kutenda dhambi kutoka nje ya nafsi yako. Biblia inasema kila mtu hujaribiwa. Hii ina maana kubwa sana ya kwamba hakuna mtu asiyejaribiwa, lakini pia ina maana ya kwamba kila mtu anayejaribiwa, jaribu lake linatokea ndani yake mwenyewe. Anajaribiwa kutokana na tamaa. Unajua shetani ni mjaribu, lakini shetani hawezi kuvunja mlango wa moyo wa mtu na kuweka jaribu, bali iko kitu kinachoitwa tamaa ambacho kinafungua mlango kwa shetani na kufanya jaribu liwe na nguvu ya kuweza kumshinda mtu. Kwa hiyo ikiwa tutakuwa ni washindi dhidi ya tamaa, Mungu atupe neema, na naamini hiyo neema ipo, tuwe ni washindi dhidi ya tamaa zilizo katika mioyo yetu. Ukiishinda tamaa, umemshinda shetani kwa jina la Yesu. Tamaa, unapozungumza kuhusu tamaa, tamaa ni nini? Tamaa ni shauku ya kitambo ya kutaka kujifurahisha. Tunaweza tukasema tamaa ni kama muwasho wa mshipa wa fahamu ambao hauzuiliki. Unajua, kwa mfano ukiwa unatembea, hata kama uko katikati ya mazingira ambayo ni magumu kiasi gani, kuna mahali ambapo panaweza pakakuwasha katika mwili wako, unasema sina jinsi, lazima nijikune. Unakuta mtu anajikuna hafikii, anachukua kijiti anajikuna. Mwingine anaona kwamba haitoshi, anaenda kwenye ukuta ambao uko rafu, anafanya namna hii, kwa sababu kuna mwasho usiozuilika. Hiyo ndio nguvu ya tamaa. Tamaa ina msingi katika ubinafsi, ya kwamba nitakapofanya jambo hili nitapata nini, na msingi wake hasa ni katika kujifurahisha. Nataka nifurahie kitu fulani, nataka nienjoy, nataka nipate hiki na kile. Hiyo ndio tamaa, ina msingi wake katika ubinafsi. Sio kwamba nimfaidishe mtu na kitu gani, hapana. Ina msingi ya kwamba nitapata nini kutokana na hili. Na ukiangalia sasa kwa upande mwingine, tunazungumza mambo mawili, habari ya tamaa na habari ya upendo. Unapoangalia habari ya upendo, upendo kwa upande mwingine ni hisia ya ndani ya shauku ambayo mtu anayo kwa ajili ya kumfurahisha au kumfaidisha mtu mwingine. Ni mambo mawili. Mtu ambaye ana tamaa anataka ajifurahishe, anataka ajitosheleze, lakini mtu ambaye ana upendo anawaza kumtosheleza mtu mwingine. Utaangalia ya kwamba upendo ni mvuto wa Na mafanikio ya mtu mwingine. Katika hadithi ya Paulo ambayo tumekuwa nayo na mchungaji wake Jimmy, unaweza ukaona kilichokuwa kinamsukuma yule Paulo ni kitu gani? Ya kwamba nijiridhishe vipi, nipate nini kutoka kwa binti huyu, maumbile yake, mwili wake, nijinufaishe vipi na yale maumbile yake ambayo ya kuvutia. Jiulize mchana wa leo tunapokuwa pamoja katika somo hili, inawezekana hadithi ya Paulo ni hadithi yako, lakini hujaweza tu kuweza kumpata mchungaji Jimmy na kumwelezea kama alivyopata ujasiri yule bwana aliyekuwa anaitwa Paulo. Hujapata huo ujasiri, lakini hadithi inawezekana ni hiyo ya kwamba kuna mtu katika moyo wako, kuna binti, kuna kijana katika moyo wako ambaye anakunyima usingizi, na wakati mwingine katika kudanganyana, mtu hebu angalia jinsi ninavyokupenda, ninakupenda kweli kweli kiasi kwamba usiku silali, ninakuota wewe tu usiku kucha. Mwongo mkubwa, anaotaje bila kulala? Anawezaje kuota bila kulala? Eti silali usiku ninakuota. Unaotaje bila usingizi? Hiyo sio ndoto, hayo ni maruerue. Lakini utaona kwamba inawezekana kabisa katika maisha ya kijana akawa na vivutio vya jinsi hiyo, na unaendelea kuvutiwa na mtu huyo, na vivutio vyake vinakuwa ni vitu ambavyo vinakukamata. Akili yako haiconcentrate vizuri, unaona ni vyepesi kuwafikia wadogo za wenzako, lakini hutaki wadogo zako waguswe. Inakuwaje? Hiyo ndio shida ya tamaa. Lakini ukiwa na upendo utawalinda kina dada kama unavyolinda wadogo zako. Kwa sababu unasema nataka litendeke katika familia yangu, nataka dada yangu aolewe akiwa hajui mwanamume kabisa. Swali ni kwamba kwa nini unataka kuwajua wengine wakati una mpango wa kuwaoa? Hiyo ni shida, hilo ni tatizo. Kwa lazima ufike mahali ambapo unasema ninachotaka kitendeke katika familia yangu, sitaki kitendeke. Nataka kitendeke katika familia yangu, nataka kitendeke kwenye familia ya watu wengine. Nisichotaka kwetu na kwa wengine pia sikitaki. Hiyo ndio siri ya upendo. Mtu naye anayekupenda atakuthamini. Mtu ambaye kila wakati mnatembea barabarani na kaa darasani, hana lugha nyingine, anakuambia nakutazama na nakuona, naanza kuwaza siku moja ambapo tutakuwa tumelala pamoja, tutakuwa tunafanya mapenzi pamoja. Unapomwambia haiwezekani, mimi ni Mkristo, hapo anaendelea kung'ang'ania. Swali kwamba unajuaje kwamba huyu mtu anakupenda? Anakupendaje ikiwa hata ile wazo la kimungu uliokuwa nalo hauwezi kulithamini? Mtu asiyekuthamini katika mawazo yako ya sasa, baadaye atayapuuza mawazo yako yote. Uwe na hilo katika ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatuagiza katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Wagalatia 5:16. Wagalatia 5 mstari wa 16. Biblia inazungumza maneno haya. Basi enendeni kwa Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Sema enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mambo matatu mafupi, siogope, ujumbe sio mrefu sana, ni mfupi tu. Jambo la kwanza, tabia za tamaa ivutiayo. Tabia za tamaa ivutiayo. Jambo la pili, tabia ya upendo wa kweli. Na jambo la tatu, onyo dhidi ya tabia ziangamizazo. Tabia ya tamaa ivutiayo. Tabia ya tamaa ivutiayo. Ukiangalia kitabu cha mambo ya Samueli wa pili, sio mambo ya nyakati. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Tabia ya tamaa ivutiayo. Samueli wa pili sura ya 13 tuanzie mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake akiitwa Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, Mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitoa kaango, akalisogeza mbele yake, naye lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifagiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usinitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Sasa basi, sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Lakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye alikuwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Unaweza kuona jinsi ambavyo tamaa inavyokuwa. Huyu mtu alipata tamaa na ile tamaa ikamfanya mpaka anakonda, yaani mpaka afya inakuwa haiko vizuri, lakini anachotamani alijua kabisa kwamba hakikubaliki. Katika maandiko hairuhusiwi kuoa ndugu, hairuhusiwi kuoa mtu na ndugu yake, mtu na dadaye, hairuhusiwi kuoana. Lakini huyu mtu akawa na tamaa ile, anasema huyu ni mzuri, ni mwanamwali, maanake ni kwamba hajakutana mwanamume, anasema lazima nimpate. Akaanza kukonda, anaishiwa nguvu namna hiyo. Hiyo ndio athari ya tamaa. Mtu ambaye ana tamaa afya yake ni mbaya. Hebu muulize rafiki yako, una afya nzuri wewe? Kama mtu ana tamaa afya yake ni mbaya, hata kama hajui. Inawezekana kimwili akaonekana na mabavu namna hii, lakini kisaikolojia hayuko vizuri. Naona jinsi ambavyo Amnoni aliathirika kiafya kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo. Lakini pia tunaona mahali pale tamaa aliyokuwa nayo ilimfanyia rafiki aliyemshauri kuweza kuitimiza, Yonadabu. Hivi unajua kilichoko ndani mwako kitavuta watu wa aina yako. Hiyo ni kanuni ambayo hupaswi kusahau kila wakati. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umejawa na tamaa, utapata watu ambao watakuongoza katika mtazamo huo ili utimize haja ulizokuwa nazo. Lakini tena hapa hatimaye Amnoni akaanza kuingia katika dhambi ya kudanganya, akajifanya kwamba anaumwa na akalala, na anaambiwa jifanye mgonjwa, na akajifanya mgonjwa, na hatimaye akaanza kudanganya. Nataka kuambie, tamaa haiji peke yake. Tamaa siku zote inaambatana na dhambi nyingine. Utaona kwamba dhambi ya uongo iliingia pale, na dhambi ya kujiigiza, dhambi ya unafiki. Mtu anajikunja kana kwamba anatetemeka, kumbe ana afya yake tu ya kutosha kabisa. Lakini nini kinachotokea? Tamaa haiji peke yake, tamaa inakuja pamoja na dhambi nyingine. Lakini utaona pia huyu binti alipokuwa katika hali ile, amekamatwa na naye akaanza kutoa wosia, lakini ule wosia wa Tamari kwa Amnoni ulianguka kwenye masikio ambayo ni kiziwi, kwa sababu alishakamatwa na tamaa. Nataka nikwambie jambo ya kwamba ukiruhusu tamaa na ukiachia tamaa ikatawala katika maisha yako, itakufanya kuwa kiziwi kwa ushauri mzuri, hata kama ni watumishi wa Mungu wenye upako kiasi gani, wanapohubiri mbele yako, kwa sababu umejawa na tamaa, utaona kana kwamba hawa ni washamba, hawajui ninachokilenga, hawajui furaha nitakayoipata, hawapo katika mazingira aliyokuwa nayo. Nataka nikwambie, tamaa inaleta uziwi. Hebu muulize mwenzako, unasikia sawa sawa? Lakini inawezekana kabisa ukasema nasikia vizuri kwa sababu nasikia kimwili anafanya kazi. Lakini swali ni kwamba je, umeona mara ngapi kuhusu yule binti wala usikii? Lakini pia umeona mara ngapi kuhusu kuambatana na yule kijana na wazazi wako wakakaza macho mbele yako kwamba hili halifai, mchungaji akasema hayo mahusiano sio sahihi, mbona usikii? Wewe ni kiziwi. Tamaa imeleta uziwi katika maisha yako. Lazima ukumbuke kwamba tamaa inaleta uziwi. Na huyu mtu ameshauriwa, dada yake mwenyewe anamwambia hili litakufanya uwe mpumbavu katika Israeli. Kweli alikuja kuonekana mpumbavu katika Israeli na akafa kabla ya wakati wake, akauawa kabla ya wakati wake. Lakini wakati wa maonyo alikuwa hawezi kusikia. Tamaa inaleta uziwi. Ndio maana unapaswa kujiepusha. Ndio maana tunapaswa kujiepusha. Ndio maana tunapaswa kukaa mbali. Unapaswa kukaa mbali kabisa kabisa na tamaa. Tamaa ina tabia gani? Hii tamaa inamaanisha kutazama muonekano wa mtu kimwili. Inamaanisha sana katika mwili wa mtu. Haizungumzi habari ya roho ya mtu. Haizungumzi habari ya roho ya mtu. Inazungumza habari ya mwili.
Zako si uko kwa wapi, ndizo anazozungusha zungusha huku na huku, nakutana amezijaza kwenye skrini ya simu yake, ameweka na password ambayo hakuna mtu atakayeweza kuona. Kabla hajalala usiku anafungua, anaangalia mwanamume kama huyu, mwanamke kama huyu, hivi na hivi. Tamaa inamaanisha kutazama muonekano wa mtu kimwili, lakini pia tamaa inataka raha ya binafsi tu, raha ya binafsi, haifikiri kuhusu mtu mwingine, nitapata nini katika hili. Lakini pia tamaa haitaki kujenga mahusiano. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu anayenifuatilia fuatilia ananitamani ama ananipenda, kuna kipimo kingine rahisi. Nasema kesho nataka nikakutambulishe kwa baba yangu, utaona mbio atakazotoka nazo, utaona chenga, utaona Kiswahili. Wakati unapopiga simu unashangaa simu imekatwa, alafu unauliza sasa, chaji ilikuwa imeisha ndugu yangu, sijui hata mwelekeo wa kwenda, kwa sababu tu hataki kujenga mahusiano. Mtu anayekupenda atataka kujenga mahusiano, sio na wewe peke yako, na baba yako na mama yako, na dada yako na watu wengine ambao wanajua, na mchungaji wako atataka amfahamu na mchungaji. Huyo ni mtu anayekupenda. Lakini mtu ambaye anataka kupenda wewe tu, ukiambia bado ndugu yako, sizungumze habari za ndugu bwana, ni wewe tu. Huyo mtu hana upendo, huyo mtu ana tamaa. Lazima umtambue na umkaribie kwa jina la Yesu. Lakini pia tamaa inaleta shauku ya kutimiza haja ya kimwili tu. Yaani mtu amebanwa na shida yake, na unakuja sasa, anapokuja mbele yako anaanza kutia huruma, anazungumza mpaka machozi anataka kutoka, na kama uko makini kama dada anaweza akasema nilikuwa sina mpango wowote, sikuwa na wazo kwamba nitafanya zinaa, lakini jinsi alivyokuwa anaonekana nikaona kana kwamba nikimkatalia atakufa hapa mbele yangu. Jinsi alivyotia huruma nikaamua kumkubalia. Huyo mtu bado ana tamaa. Tamaa inamfanya mtu atake kutimiza haja zake za kimwili bila kujali nini kitakachotokea. Hebu angalia kilichotokea. Huyu Amnoni alikuwa anakonda kwa ajili ya Tamari. Siku aliyompata ndio siku aliyomchukia. Anasema na kiwango cha chuki aliyokuwa nayo kwake ilikuwa ni kikubwa kuliko kiwango cha upendo alichokuwa anajaribu kukijenga kwa miaka yote. Huyo mtu ambaye yuko interested na kitu fulani tu katika mwili wako, hayuko interested na maisha yako. Huyo mtu ambaye anakuja kwako na kukwambia ninataka tuwe na mahusiano, haangalii taaluma yako. Wewe ni mwanafunzi, ukipata ujauzito itakuwaje? Hilo hahusiki nalo. Anasema nina shauku, nataka nitimize shauku yangu katika mwili wako. Unamuuliza vipi kuhusu kiwa hali yangu katika familia, baba atanichukuliaje? Hilo hataki kusikia, anataka ni kutimiza haja yake. Huyo mtu ana tamaa, sio mtu ambaye ana upendo. Na unapaswa kujiuliza hata kabla ya kusema huyu ana tamaa, huyu hana upendo, jiulize mimi nina tamaa ama nina upendo? Ukijiona kwanza, utaweza kuona watu wengine katika mtazamo huo. Hebu angalia mfano. Unaona ni vyepesi kuwafikia wadogo za wenzako, lakini hutaki wadogo zako waguswe, inakuwaje? Hiyo ndio shida ya tamaa. Lakini ukiwa na upendo utawalinda kina dada kama unavyolinda wadogo zako. Kwa sababu anasema nataka litendeke katika familia yangu, nataka dada yangu aolewe akiwa hajui mwanamume kabisa. Swali ni kwamba kwa nini unataka kuwajua wengine wakati una mpango wa kuwaoa? Hiyo ni shida, hilo ni tatizo. Kwa lazima ufike mahali ambapo unasema ninachotaka kitendeke katika familia yangu, sitaki kitendeke. Nataka kitendeke katika familia yangu, nataka kitendeke kwenye familia ya watu wengine. Nisichotaka kwetu na kwa wengine pia sikitaki. Hiyo ndio siri ya upendo. Mtu naye anayekupenda atakuthamini. Mtu ambaye kila wakati unatembea barabarani na kaa darasani, hana lugha nyingine, anakuambia nakutazama na nakuona, naanza kuwaza siku moja ambapo tutakuwa tumelala pamoja, tutakuwa tunafanya mapenzi pamoja. Unapomwambia haiwezekani, mimi ni Mkristo, hapo anaendelea kung'ang'ania. Swali kwamba unajuaje kwamba huyu mtu anakupenda? Anakupendaje ikiwa hata ile wazo la kimungu uliokuwa nalo hauwezi kulithamini? Mtu asiyekuthamini katika mawazo yako ya sasa, baadaye atayapuuza mawazo yako yote. Uwe na hilo katika ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatuagiza katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Wagalatia 5:16. Wagalatia 5 mstari wa 16. Biblia inazungumza maneno haya. Basi enendeni kwa Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Sema enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mambo matatu mafupi, siogope, ujumbe sio mrefu sana, ni mfupi tu. Jambo la kwanza, tabia za tamaa ivutiayo. Tabia za tamaa ivutiayo. Jambo la pili, tabia ya upendo wa kweli. Na jambo la tatu, onyo dhidi ya tabia ziangamizazo. Tabia ya tamaa ivutiayo.
Tabia ya tamaa ivutiayo. Ukiangalia kitabu cha mambo ya Samueli wa pili, sio mambo ya nyakati. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Tabia ya tamaa ivutiayo. Samueli wa pili sura ya 13 tuanzie mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari, naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake akiitwa Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Naye Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaikaanga, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitoa kaango, akalisogeza mbele yake, naye lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usinitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Sasa basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Lakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye alikuwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Unaweza kuona jinsi ambavyo tamaa inavyokuwa. Huyu mtu alipata tamaa na ile tamaa ikamfanya mpaka anakonda, yaani mpaka afya inakuwa haiko vizuri, lakini anachotamani alijua kabisa kwamba hakikubaliki. Katika maandiko hairuhusiwi kuoa ndugu, hairuhusiwi kuoa mtu na ndugu yake, mtu na dadaye, hairuhusiwi kuoana. Lakini huyu mtu akawa na tamaa ile, anasema huyu ni mzuri, ni mwanamwali, maanake ni kwamba hajakutana mwanamume, anasema lazima nimpate. Akaanza kukonda, anaishiwa nguvu namna hiyo. Hiyo ndio athari ya tamaa. Mtu ambaye ana tamaa afya yake ni mbaya. Hebu muulize rafiki yako, una afya nzuri wewe? Kama mtu ana tamaa, afya yake ni mbaya, hata kama hajui. Inawezekana kingine akaonekana na mabavu namna hii, lakini kisaikolojia hayuko vizuri. Naona jinsi ambavyo Amnoni aliathirika kiafya kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo. Lakini pia tunaona mahali pale tamaa aliyokuwa nayo ilimfanyia rafiki aliyemshauri kuweza kuitimiza, Yonadabu. Hivi unajua kilichoko ndani mwako kitavuta watu wa aina yako. Hiyo ni kanuni ambayo hupaswi kusahau kila wakati. Ikiwa wewe ni mtu ambaye umejawa na tamaa, utapata watu ambao watakuongoza katika mtazamo huo ili utimize haja ulizokuwa nazo. Lakini utaona hapa hatimaye Amnoni akaanza kuingia katika dhambi ya kudanganya, akajifanya kwamba anaumwa na akalala, na anaambiwa jifanye mgonjwa, na akajifanya mgonjwa, na hatimaye akaanza kudanganya. Nataka kuambia tamaa haiji peke yake, tamaa siku zote inaambatana na dhambi nyingine. Utaona kwamba dhambi ya uongo iliingia pale, na dhambi ya kujiigiza, dhambi ya unafiki. Mtu anajikunja kana kwamba anatetemeka, kumbe ana afya yake tu ya kutosha kabisa. Lakini nini kinachotokea? Tamaa haiji peke yake, tamaa inakuja pamoja na dhambi nyingine. Lakini utaona pia huyu binti alipokuwa katika hali ile, amekamatwa na naye akaanza kutoa wosia, Ukiachia tamaa ikatawala katika maisha yako, itakufanya kuwa kiziwi kwa ushauri mzuri, hata kama ni watumishi wa Mungu wenye upako kiasi gani. Wanapohubiri mbele yako, kwa sababu umejawa na tamaa, utaona kana kwamba hawa ni washamba, hawajui ninachokilenga, hawajui furaha nitakayoipata, hawapo katika mazingira aliyokuwa nayo. Nataka nikwambie, tamaa inaleta uziwi. Hebu muulize mwenzako, unasikia sawa sawa? Lakini inawezekana kabisa ukasema nasikia vizuri kwa sababu nasikia kimwili anafanya kazi. Lakini swali ni kwamba je, umeona mara ngapi kuhusu yule binti wala usikii? Lakini pia umeona mara ngapi kuhusu kuambatana na yule kijana na wazazi wako wakakaza macho mbele yako kwamba hili halifai, mchungaji akasema haya mahusiano sio sahihi, mbona usikii? Wewe ni kiziwi. Tamaa imeleta uziwi katika maisha yako. Lazima ukumbuke kwamba tamaa inaleta uziwi. Na huyu mtu ameshauriwa, dada yake mwenyewe anamwambia hili litakufanya uwe mpumbavu katika Israeli. Kweli alikuja kuonekana mpumbavu katika Israeli na akafa kabla ya wakati wake, akauawa kabla ya wakati wake, lakini wakati wa maonyo alikuwa hawezi kusikia. Tamaa inaleta uziwi. Ndio maana unapaswa kujiepusha. Ndio maana tunapaswa kujiepusha. Ndio maana tunapaswa kukaa mbali. Unapaswa kukaa mbali kabisa kabisa na tamaa. Tamaa ina tabia gani? Hii tamaa inamaanisha kutazama muonekano wa mtu kimwili. Inamaanisha sana katika mwili wa mtu. Haizungumzi habari ya roho ya mtu. Haizungumzi habari ya roho ya mtu. Inazungumza habari ya mwili. Napenda mwili wake, napenda anavyoonekana, napenda muonekano wake. Unakuta kwamba ameanzisha picha zako, si uko kwa wapi, ndizo anazozungusha zungusha huku na huku. Unakuta amezijaza kwenye skrini ya simu yake, ameweka na password ambayo hakuna mtu atakayeweza kuona. Kabla hajalala usiku anafungua, anaangalia mwanaume kama huyu, mwanamke kama huyu, hivi na hivi. Tamaa inamaanisha kutazama muonekano wa mtu kimwili. Lakini pia tamaa inataka raha ya binafsi tu, raha ya binafsi, haifikiri kuhusu mtu mwingine, nitapata nini katika hili. Lakini pia tamaa haitaki kujenga mahusiano. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu anayenifuatilia fuatilia ananitamani ama ananipenda, kuna kipimo kingine rahisi. Sema kesho nataka nikakutambulishe kwa baba yangu. Utaona mbio atakazotoka nazo, utaona chenga, utaona Kiswahili. Wakati unapopiga simu unashangaa simu imekatwa, alafu unauliza sasa, chaji ilikuwa imeisha ndugu yangu, sikujua hata mwelekeo wa kwenda, kwa sababu tu hataki kujenga mahusiano. Mtu anayekupenda atataka kujenga mahusiano, sio na wewe peke yako, na baba yako na mama yako, na dada yako na watu wengine ambao wanajua, na mchungaji wako atataka amfahamu na mchungaji. Huyo ni mtu anayekupenda. Lakini mtu ambaye anataka nakupenda wewe tu, ukiambia bado ndugu yako, usizungumze habari za ndugu bwana, ni wewe tu. Huyo mtu hana upendo, huyo mtu ana tamaa. Lazima umtambue na umkaribie kwa jina la Yesu. Lakini pia tamaa inaleta shauku ya kutimiza haja ya kimwili tu. Yaani mtu amebanwa na shida yake, na unakuja sasa, anapokuja mbele yako anaanza kutia huruma, anazungumza mpaka machozi anataka kumtoka, na kama uko makini kama dada anaweza akasema nilikuwa sina mpango wowote, sikuwa na uwezo kwamba nitafanya zinaa, lakini jinsi alivyokuwa anaonekana nikaona kana kwamba nikimkatalia atakufa hapa mbele yangu. Jinsi alivyotia huruma nikaamua kumkubalia. Huyo mtu bado ana tamaa. Tamaa inamfanya mtu atake kutimiza haja zake za kimwili bila kujali nini kitakachotokea. Hebu angalia kilichotokea. Huyu Amnoni alikuwa anakonda kwa ajili ya Tamari. Siku aliyompata ndio siku aliyomchukia. Anasema na kiwango cha chuki aliyokuwa nayo kwake ilikuwa ni kikubwa kuliko kiwango cha upendo alichokuwa anajaribu kukijenga kwa miaka yote. Huyo mtu ambaye yuko interested na kitu fulani tu katika mwili wako, hayuko interested na maisha yako. Huyo mtu ambaye anakuja kwako na kukwambia ninataka tuwe na mahusiano, haangalii taaluma yako. Wewe ni mwanafunzi, ukipata ujauzito itakuwaje? Hilo hahusiki nalo. Anasema nina shauku, nataka nitimize shauku yangu katika mwili wako. Unamuuliza vipi kuhusu hali yangu katika familia, baba atanichukuliaje? Huyo hataki kusikia, anataka ni kutimiza haja yake. Huyo mtu ana tamaa, sio mtu ambaye ana upendo. Na unapaswa kujiuliza, hata kabla ya kusema huyu ana tamaa, huyu hana upendo, jiulize, mimi nina tamaa ama nina upendo? Ukijiona kwanza, utaweza kuona watu wengine katika mtazamo huo. Hebu angalia mfano mwingine, kitabu cha mambo katikati Samuel, anasema mambo leo hapa. Samuel wa pili sura ya 11, sura mbili tu pale nyuma, sura ya 11 mstari wa pili anasema, ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya Kikao kilikuwa na mwenyekiti wa kikao ambaye anasimamia pale. Dada mmoja akaja amevaa vinguo vyake ambavyo havina heshima. Mwenyekiti akasitisha kikao ghafla, akasema katika mradi wa kuchimba madini tunajua jinsi ya kufanya, kwamba ukitaka kuchimba madini utachimba na utapata madini chini kabisa ya ardhi. Na ndivyo Mungu alivyofanya madini yakae chini ya ardhi ili yasiweze kufujwa, yasichukuliwe kirahisi. Lakini ukiona madini yako hewani hewani, yako juu juu tu namna hii, yale yatavutia wachimbaji ambao ni haramu, kwa sababu hata kama hana vifaa, hata kama hana teknolojia, atachukua jembe lake la mkono, atafanya hivi, atapata dhahabu, ataondoka nayo. Akamwambia, akazungumza, nazungumza hili kwa habari ya binti yetu ya kwamba vitu vya thamani vinafichwa. Watu walio serious, watu ambao wana sifa ndio watakaovichimba wavipate. Unapoviweka hadharani unavutia wachimbaji haramu. Unafahamu hilo? Katika maisha yako kama kijana, binti, unapokuwa unavaa vivazi ambavyo vinafunua kama Bathsheba nje ya uwanja pale anaoga, unavutia wachimbaji haramu, watakuja wengi, mateja watakuja. Nakwambia hata wavuta bangi watakuja pia. Nataka nikwambie hata walevi wa gongo watakuja, watu ambao wasiokuwa na ujuzi wowote katika maisha ya ufalme watakuja, wenye ukimwi pia watakuja, kwa sababu madini yako hadharani. Lakini ukitaka watu wakutafute, watafute vitu vyako vya thamani, madini yako yafiche chini ya ardhi. Muulize mwenzako, umeelewa? Umeelewa? Vitu vya thamani vinafichwa ili wachimbaji ambao ni makini, ambao wako serious waweze kuvipata. Hebu tuangalie jambo la pili, tabia za upendo wa kweli. Tabia za upendo wa kweli. Unapoangalia tabia za upendo wa kweli, Biblia inatuambia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kuhusu upendo wa Mungu. Ni muhimu kujua kwamba Biblia inasema hivi, wapenzi na tupendane, kwa sababu pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye ametokana na Mungu, naye anamjua Mungu. Unaweza kuona mahali pale kwamba upendo kiasili, upendo unatokana na Mungu. Sasa mtu anapokuja mbele yako au unapomwingia, unaposhawishika kupendea mtu, hebu jiulize, ni kitu gani kinachonisukuma hivi? Je, ni Mungu anayenisukuma kwa mtu huyu ama ni shetani anayenisukuma kwa mtu huyu? Ukijua kwamba ni shetani, yeye ndiye controller wa tamaa. Lakini ukijua kwamba ni Mungu, huo ni upendo. Jiulize ya kwamba huyu mtu ambaye ninamkaribia, huyu mtu anayenikaribia, nini kinachosukuma nyuma yake? Is it love or is it lust? Hivi is it God or is it Satan? Nani anayemsukuma mtu huyu? Mapendekezo yake, kauli yake itakutambulisha haraka tu kujua kwamba huyu mtu anasukuma na kitu ambacho ni cha kinyume. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwa haraka. Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema mahali pale 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu ulimfanya atoe. Hiyo ndio tabia ya upendo. Tabia ya upendo inatoa. Upendo unatoa. Upendo unaangalia nimfaidishe huyu mtu na kitu gani. Alipokuwa anaapishwa Rais Kennedy wa Marekani wakati wake ule, aliposimama kwa ajili ya hotuba yake ya kwanza akasema kwamba Wamarekani sikilizeni, usijiulize ya kwamba Marekani itanifanyia kitu gani, lakini jiulize utaifanyia nini Marekani. Huo ndio upendo, ya kwamba mtu ambaye ana tabia ya upendo ni hii ya kwamba anajiuliza siku zote, nifanye nini kuyafanya maisha ya dada huyo bora, nifanye nini kwa ajili ya kaka huyu kuwa mtu ambaye ni bora zaidi. Na namna ya kwanza ya maboresho ni maboresho ya kiroho. Upendo unahusika na hali ya kiroho. Mungu alipopenda ulimwengu alihusika akisema huyu mtu hafai kupotea milele. Swali kwamba kinachosukuma kwa dada yule na kwa ajili ya kaka yule kitamfikisha mbinguni ama kitamwangamiza milele. Upendo unahusika na hali ya kiroho, unahusika na hali ya kitaaluma, inahusika na ubora wa maisha ya mtu mwingine, lakini tamaa haiangalii mambo hayo. Lakini pia upendo unakuhamasisha kuwa mtu ambaye ni bora zaidi. Unakuhamasisha uwe mtu bora zaidi, lakini pia umfanye mtu mwingine aweze kuwa bora zaidi. Upendo unataka faida ya mtu mwingine, sio faida yake binafsi. Upendo unatoa zaidi ya kupokea. Upendo unakuwa na shauku ya kweli, sio kwa mwonekano tu, bali shauku ya kweli kwa ajili ya ubora Sura ya 8 mstari wa 7 anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Unaweza kuona mahali anasema maji mengi hayawezi kuuzamisha, upendo ni wa kudumu. Ndio sababu anasema upendo haupungui neno wakati wowote ule. Ukiangalia kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Warumi sura ya 5 mstari wa 8 na wa 10, Warumi sura ya 5 mstari wa 8 na wa 10, Biblia inasema hivi, Warumi 5:8 na 10. Biblia inasema bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Unaweza kuona kwamba upendo ambao Mungu alionyesha alimtoa Yesu, lakini upendo ambao Yesu alionyesha alitoa maisha yake akafa ili sisi tuweze kuwa hai. Ndicho kiwango cha juu kabisa cha upendo, unatoa kilicho bora kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio tabia ya upendo, ina center katika mtu mwingine, ya kwamba it's not self-centered, lakini ina center katika another person. Center yake ama kiini chake ni mtu mwingine, namfanyia mtu mwingine awe bora zaidi, awe hivi au vile. Huo ndio unaitwa upendo. Hebu tuangalie jambo la mwisho, onyo. Sasa tuangalia mambo matatu. Jambo la mwisho ni onyo dhidi ya tabia ziangamizazo. Onyo dhidi ya tabia ziangamizazo. Ukija katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 ambao tumeusoma, Biblia inasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo tunapewa onyo kwamba tusitimize tamaa za mwili. Hilo ni onyo ambalo Mungu anatupatia tusije tukaangamia. Usitimize tamaa za mwili. Enenda kwa Roho. Kila wakati jiulize kwamba hili nalotaka kulitenda, Roho anasemaje katika hili? Ukipata kipimo cha Roho, ukipata kibali cha Roho, basi unajua hili ni halali, lakini Roho ikigoma unajua hili halifai. Angalia pia kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23, tunaangalia onyo dhidi ya tamaa ziangamizazo. Mithali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mahali pale Biblia inasema kwamba linda moyo wako. Ukiweza kuidhibiti tamaa katika kiwango cha moyo, basi umekuwa na ushindi. Lakini tamaa ikitoka katika moyo wako ikaingia kwenye mwili, ikaingia kwenye akili, mara nyingi ni vigumu sana kuweza kuidhibiti. Maana Biblia anasema linda sana moyo wako, hakikisha kwamba ndani ya moyo wako haikai tamaa. Mtu mmoja akasema ni jambo moja ndege kupita karibu na kichwa chako, lakini jambo lingine kabisa tena la kijinga na la kipumbavu, mtu kuacha ndege akajenga kiota katika kichwa chake. Tamaa wakati fulani inaweza ikapita kwenye moyo wako. Umeona mtu ukaona mtu amekaa hivi amekaa vile, ukakutwa na tamaa, inaweza ikapita katika moyo wako, lakini usiruhusu kiota kikajengwa huko. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hakikisha kwamba moyo wako unabaki kuwa ni safi. Lakini pia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22, Biblia inatuonya mahali pale. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22, maandiko yanasema hivi, Timotheo wa pili 2:22 anasema hivi, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Biblia inasema zikimbie tamaa za ujanani. Hilo ni onyo ya kwamba kuna watu ambao badala ya kukimbia tamaa za ujanani wanazikimbilia tamaa za ujanani. Ndio sababu wanapanga, unakuta kwamba usiku halali, anachelewa kulala, anachelewa kuna kule, anatafuta jinsi ya kutimiza. Biblia inasema zikimbie tamaa za ujanani. Kama kuna kitu kinapaswa kukunyima usingizi, fuata haki, fuata imani, fuata upendo, fuata amani na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Unakumbuka ujumbe mtumishi aliyofundisha jana kwamba ukiwa na nguvu ya kiroho ni rahisi vitu viko chini ya control yako, lakini ukiwa una nguvu chache ya kiroho, tamaa za mwili zitakuendesha kweli kweli, tena zitakuendesha vibaya kabisa. Lakini Biblia inatuambia zikimbie tamaa za ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Zikimbie tamaa za ujanani. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9. Zaburi ya 119 mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Neno la Mungu linasemaje? Usitamani mke wa jirani yako. Ndivyo inavyokuwa. Kama huyo ambaye unamfuatilia sio mkeo, ni mke wa mtu mwingine huyo. Hata kama hajaolewa, ataolewa siku moja, ni mke wa mtu mwingine huyo, mke mtarajiwa wa mtu mwingine. Anasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Anasema neno lako linasemaje? Mtu amtazamaye mwanamke au kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kama mtu unamtazama mpaka unamtafuta kwenye Facebook, unaangalia profile yake, unatafuta kwamba nini Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unajua kesho bora inajengwa na leo iliyo bora. Kama mawazo yako leo ni mawazo ya ajabu ajabu, usitegemee kuwa na kesho ambayo inang'aa, haitawezekana. Kesho yako inajengwa na leo. Swali kwamba unapoanza kwamba mimi nitakuwa ni mtaaluma mkubwa, alafu naruhusu tamaa za mwili leo, wewe ni mtu ambaye una self contradiction, ni mtu ambaye unajipinga nafsi yako mwenyewe. Unataka kwenda mbele wakati unarudi nyuma, alafu unategemea siku moja utafika. Ushakuona mtu namna hiyo, anapiga hatua moja mbele, mbili nyuma, alafu siku moja anasema nitafika tu. Utakuwa ni mtu ambaye ni teja, amevuta unga, alafu anaanza kwamba niko Japani, niko juu ya ghorofa la Japani, alafu anakwenda hivi, anarudi hivi, anakwenda hivi, anakwenda hivi, anaota tu. Hata siku moja utamuona hata amevuka Kigamboni kwenda upande wa pili, kwa sababu tu ya tabia yake inapingana na ndoto alizokuwa nazo. Kwa hivyo ni mtu ambaye unajichunga nafsi yako, leo yako inaamua kesho yako. Jiulize kwamba tamaa ulizokuwa nazo, picha ulizokuwa nazo kwenye simu yako zinachangia nini kwenye hatima yako iliyoko mbele. Najua nazungumza na mtu hapa, kuna mtu ambaye ana picha ambazo sio nzuri kwenye simu yake na unajua unazo, na kila wakati zinakuendesha, tamaa inawaka katika mwili wako. Jiulize, inachangia vipi katika hatima yako ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, hatima yako ya kuwa mtumishi wa Mungu, hatima yako ya kuwa ni mtu ambaye una familia ya amani, familia ya utulivu, inachangia vipi? Hayo mambo uliyokuwa nayo, jiulize, unachangia vipi katika hatima uliyokuwa. Unapaswa kuchukua tahadhari. Tahadhari ya kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo ni kwamba umpe Yesu Kristo maisha yako. Unajua, tukubali ukweli ni ukweli, ya kwamba hata waliookoka, hata watumishi wa Bwana wanajaribiwa na tamaa, lakini nguvu ya kushinda inatokana na Yesu Kristo katika mioyo yao. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5, Biblia inasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lazima ufike mahali pa kukubali ya kwamba huna ujasiri, huna nguvu zaidi ya ile nguvu ambayo inazungumzwa katika Biblia. Biblia inaposema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote, kubali ukweli huo. Unajua shida ya vijana, shida ya watu ambao wanakuwa wanafika mahali ambapo wanadhani kwamba wanaweza kufanya mambo kinyume cha taratibu za kawaida na bado wakafanikiwa tu, na wapo wanaofanikiwa kweli, lakini ukiangalia katika kanuni ya kiroho wanasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Issue ni kwamba je, unaye Yesu katika maisha yako? Kweli unaye Yesu katika maisha yako? Huwezi kukutana na Yesu ukabaki kama ulivyo. Unajua, unapokutana na Yesu ni kama gari ndogo Hiace ama gari ndogo taxi ndogo tu namna hiyo, Mark 2 inapokutana na fuso uso kwa uso ikagongwa, ama gari ndogo ikakutana na treni ikagongwa, haiwezi kubaki jinsi ilivyo. Kama umekutana na Yesu, ukakutana na Yesu kweli kweli, utakuwa umegongwa na utakuwa na kitu ambacho tunasema ni permanent damage katika maisha yako. Utakuwa na kitu ambacho ni uharibifu usiotengenezeka. Hata watu wakuona baada ya miaka mitano wanasema huyu mtu aliguswa, huyu mtu alikutana na kitu ambacho si cha kawaida, na hawezi kuwa mtu wa kawaida tena. Unaweza ukaficha, ukapiga picha kwenye gari yako ile ukasema nimeifunika, hakuna mtu anajua kwamba nimepata ajali. Siku ukienda kwa fundi, fundi atakwambia hii gari ilipata ajali. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki jinsi ulivyo. Kama unasema nimekutana na Yesu lakini bado una tamaa za ujanani na zinakutawala, haulali vizuri, mchana unatembea na maruerue, bila kuonesha, simu yako imejaa mapicha, umekutana na Yesu upi? Uliyekutana naye sio huyo unayemfahamu. Ukikutana na Yesu anafanya permanent damage katika maisha yako na huwezi kubaki jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umekuja kwenye mkutano huu. Kama hujakutana na Yesu, hakikisha umekutana na Yesu katika mkutano huu, na afanye kitu ambacho kitakutoa katika mfumo wako wa kawaida na kikufanya kuwa mtu ambaye ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba wakati nilipokuwa ni kijana mdogo niliweza kuokolewa nikiwa nilikuwa na umri wa miaka kama 17, nikakutana na Yesu akaniokoa. Lakini niseme katika hali ya ukweli, tamaa hazikuniacha mara moja. Si kwamba niliingia katika dhambi, hapana, lakini yale mawazo na zile tamaa hazikuondoka. Lakini kwa wale ambao mnafahamu sehemu nitakapokuwa nazungumza, wakati nilikuwa nasoma shule inaitwa Mosheseki au Old Moshi, wanaita Old Moshi, Mosheseki. Nakumbuka siku moja nimekwenda ibadani, nikatoka ibadani. Nilipokuwa natoka ibadani, nikaja kwenye kona ya inayoelekea chuo cha ushirika ambayo ndio barabara ambayo inaongoza kwenye shule yetu. Chuo cha ushirika ilikuwa ni hiki, shule yetu ilikuwa iko mbele yake kidogo, lakini zote zinahudumiwa na barabara moja. Nilipokuwa nakata ile kona kwenye chuo cha ushirika, kitu kikashuka katika moyo wangu, nikaanza kutafakari tamaa za ujanani Ilikuja picha katika mawazo yangu, sisemi ilikuwa ni maono, sisemi ilikuwa ni ndoto, lakini kitu kiliingia tu katika moyo wangu, nikasema hili ni tendo chafu kuliko lolote mtu anaweza kufanya katika maisha yake. Ninapozungumza hadithi hii, imepita zaidi ya miaka 20, imepita zaidi ya miaka 25, lakini pale ndipo nilipopata ushindi dhidi ya tamaa za mwili. Na ikawa kila wakati nikikumbuka, nakumbuka ile kona ya chuo cha ushirika nilipopata ufunuo wa uchafu wa tamaa za zinaa. Huko ndiko kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeokoka siku nyingi na unaukiri kabisa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unafahamu na watu wanakujua kwamba ni mlokole, hata kanisani kwako unajulikana kwamba ni kielelezo, lakini unapokaa chumbani kwako hizi tamaa zinakutesa. Mwambie Yesu, nataka nikutane nawe kwa namna nyingine, nipe ufunuo wa ushindi dhidi ya tamaa za mwili. Unaweza ukaishi katika maisha yako ukawa ni mshindi wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi unakuja unapokutana na Yesu katika eneo la uhitaji wako. Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tamaa zinakutesa, kama ilivyokuwa Paulo amekuja anafungua mlango wa mchungaji ovyo ovyo, anaanza kujieleza. Kumbuka kabisa ya kwamba unaweza ukawa na ushindi, hata unaweza ukawa na ushindi mkamilifu, ijapokuwa una ukiri mambo yote, lakini unashinda. Unaweza ukapata ushindi mkamilifu unapokutana na Kristo katika maisha yako. Lakini pia unapokuwa unataka ushindi mkamilifu katika maisha yako, licha ya kukutana na Yesu, azimu kushinda tamaa. Unajua kinachotushinda ni kwamba tunaomba kwamba Bwana nipe ushindi bila tamaa, lakini hatuna azma ya kuziacha zile tamaa. Kilichomfanya Daniel aitwe mshindi katika nchi ya ugenini ilikuwa ni azma aliyokuwa nayo. Unajua watu wengi wana mambo mengi ya ajabu sana. Mtu anaomba, anatoka, anafunga na kufunga, lakini hana azma ya kugeuka kutoka kwenye kile kitu ambacho kinamkamata. Daniel sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi apewe ruhusa asijitie unajisi. Aliazimu. Kuna watu ambao hawana azma, wanaangalia tu, yaani kinachomfanya aendelee ni kwa sababu hajapata fursa ya kuweza kuingia katika tendo hilo la ndoa, hajapata fursa. Mama amekuwa mkali, yupo karibu mno, mchungaji kila wakati anamuulizia ulizia, anaona hata hii simu yangu nitaficha wapi, kila wakati naangaliwa angaliwa, nitafanya nini? Anakosa fursa, lakini hana azma katika maisha yake ya kushinda tamaa za mwili. Hebu muulize mwenzako, unaazimia kushinda tamaa? Ninaelewa sauti inapokuwa ndogo. Ninaelewa vizuri kwa nini sauti ni ndogo, kwa sababu hata anayekuuliza hana azma ya kutosha, hana azma ya kutosha, naelewa. Lakini ndio maana tunajifunza na Mungu atakupa azma ya kushinda katika jina la Yesu. Lakini pia ukitaka kushinda tamaa za mwili, unapaswa pia kujiepusha na mazingira ambayo ni hatarishi. Jiepushe mazingira na mazingira ambayo ni hatarishi. Jambo la kwanza, mpe Yesu maisha yako. Jambo la pili, fanya azma ya kushinda. Fanya azma ya kushinda. Kuna watu wengine wanasema ni siku nitakayompata huyo mtu ameazimia kumpata, alafu anakuja kanisani anasema hakuna Mungu kama wewe tu mtakatifu, na anaimba kwa sauti kubwa, lakini kwenye akili yake, siku nitakayompata yule binti, siku nitakayompata yule kaka. Huyu mtu hana azma. Lakini ukiwa na azma, Mungu atakupa ushindi. Lakini jambo jingine, jiepushe na mazingira hatarishi. Biblia inatuonya katika kitabu cha Mithali sura ya 6. Hebu angalia mstari huu, mstari naupenda sana, lakini ulinionya katika siku nyingi nilipokuwa za kushindana na tamaa za ujanani. Haina maana kwamba mtu mzima ambaye ameoa hajaribiwi, anajaribiwa, lakini kiwango cha majaribu ni kikubwa zaidi kwa vijana kuliko kwa watu wazima. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 27, Biblia inasema, je, mtu aweza kuchukua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Alafu mstari wa 28, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Unaweza kusema kwamba hivi anazungumza kuhusu nini? Mstari wa 29, ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake, kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Hapa anasema huwezi kuchukua moto kifuani pako alafu nguo zako zisiteketee, wala huwezi kukanyaga makaa ya moto na nyayo zako zisiungue. Unajua kuna watu ambao tunasema wamekomaa, mtu amekomaa, mtu amekomaa. Zamani wakati tunasoma tulikuwa tunataniana, kulikuwa na utani fulani ya kwamba hebu angalieni fulani, mtu ana sura ngumu, mtu amekomaa, hata akifunga macho tu umeme unakatika, kunakuwa na shoti ya umeme kwa jinsi Anapokuwa amekaa kwenye kiti kijana wa kiume, alafu kijana wa kike anakuja nyuma yake anamfunika namna hii, anamfunika macho, anasema sasa nani amekuja? Alafu anahangaika, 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 anahangaika. Alafu anakuja mara nilikuwa nakutania tu. Jiepushe na mazingira haya. Hujui hiyo tamaa itawaka wakati gani na utaishia wapi, huwezi kujua. Mtu anatembea tu barabarani, huyu ni ndugu kakangu tu katika Bwana, mnatembea tu namna hii, nashikana mkono, kakangu katika Bwana, umemuoa? Hapana. Kakangu tu katika Bwana, tunapendana katika Bwana. Utaanguka siku moja. Siku moja watu wawili wakasafiri, vijana wametoka shuleni, viongozi wa fellowship, nguzo za fellowship, watu wa maombi, wakafika mahali katika safari yao, usiku kaingia, wakalazimika kwenda kulala guest. Hela iliyopo haitoshi vyumba viwili, ni chumba kimoja tu. Akasema basi hakuna jinsi, itabidi tulale tu hapa, tumwamini Mungu kwamba tutakuwa salama. Hasa ili kuweka ulinzi, wewe utalala upande huu, mimi nitalala upande huu, katikati tutaweka Biblia kubwa. Hapa kukucha. Kabla ya asubuhi kitu kilitokea, kwa sababu hawakuchukua tahadhari. Hebu chukua tahadhari, chukua tahadhari katika maisha yako. Huwezi kuweka moto kifuani pako alafu usiteketee. Usijiamini kuliko kawaida, usijiamini kuliko kawaida. Ya kwamba dada anakutembelea chumbani kwako, unarudishia mlango, unasema tunapiga tu story hapa, tunaonyeshana tu picha kwenye WhatsApp, tunapiga tu story. Hakuna kitu cha ajabu, tuko pamoja tu, wapendwa katika Bwana. Hata hivi tunafundishana tu so far wimbo mpya, ndugu yangu, kabla wimbo haujaisha kitu kitatokea. Epuka mazingira ya tamaa za ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kushinda lazima uepuke. Lakini pia hebu jiepushe na udadisi usiokuwa na maana. Unaenda kwenye internet unaanza kubonyeza yale maneno SEX, au unasema nataka nione kitu gani kinaendelea huko duniani. Udadisi usiokuwa na maana. Unaangalia kwamba hivi maisha ya mashoga yakoje? Unaingia kwenye mtandao sema hebu unaandika shoga, hebu nione wataniita test, wanakuletea site nyingi nyingi, unaanza kukliki moja moja, unasema niangalie mashoga huwa wanaishije, ili nikienda kuhubiria na hubiria injili utanaswa kabla ya kutoka humo. Jiepushe na mazingira ambayo si salama. Mhubiri mmoja wa kimataifa mkubwa sana akasema, Mungu amenipa wito, naenda kuhubiria makahaba katika nyumba zao za ukahaba. Alimaliza huduma yake pale. Sasa hivi ameanza kuinuka tena, lakini hana nguvu, ule mng'ao wa kwanza haupo tena. Kumbuka tahadhari kubwa ni hii ya kwamba unapochafua vazi lako la wokovu ukalitumbukiza kwenye kinyesi cha ng'ombe, Mungu anaweza akakusamehe, Mungu anaweza akakuosha, lakini huwezi kurudisha mng'ao wa vazi lako la wokovu kama lilivyokuwa mwanzoni. Ndio maana unapaswa kujiepusha na tamaa za ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi, muda usingetosha, lakini Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, tuishie pale. Kwa neema ya Mungu tutamuomba Mungu. Natamani ya kwamba isiwe ni maneno tu mengi, lakini iwe ni ujuzi katika maisha yetu kwamba tumekuwa na ushindi. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama wastahili watakatifu. Unajua Biblia inachozungumza mahali pale, anasema hata kusingiziwa, usisingiziwe kwamba wewe ni mwasherati. Jenga hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Jenga hayo mazingira ya kwamba hata kama mtu anataka kukusingizia kwamba huyu mtu ana tabia, akose mahali pa kushikia. Lakini ikiwa hata kwenye kambi tu namna hii, giza limeingia, nakaa chini ya mti, tunapiga story tu, sisi ni watu tunaotokea Ubungo, tunatokea Kigamboni, unajua hatujaonana siku nyingi, mwenzangu alikuwa Morogoro na mimi niko Tanga, binti na kaka wamekaa chini ya kivuli pale, kanisa kameingia, hakuna taa, mnaongea, watu wakipita nasema hawa watu wana nini hawa? Angalia, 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 uasherati unatajwa katika maisha yako. Hebu jiweke katika mazingira ambapo hakuna mtu atakayenyosha kidole katika maisha yako na kusema huyu mtu ana mahusiano fulani na mwingine. Jitenge kiasi hicho, na uweke mazingira ambayo kila mtu akisema anasema huyu mtu hana tatizo na mtu awaye yote yule, kwa sababu maisha yake ni safi. Biblia inasema uasherati usitaje, sio kwamba usiutaje wewe, sio kwamba usifanyike. Anasema usitaje kwenu kamwe, kamwe, wala uchafu wowote wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Unaposema mimi naamini utakatifu, utakatifu wa Bwana Yesu pekee ndiye mtakasaji, na unaimba kwa sauti kubwa mahali hapa, watakatifu huwa hawaambatanagi. Hakuna mtakatifu anayeambatana na mvulana hapo akawa salama. Hakuna mtakatifu, hawapo hao. Biblia inasema kwamba uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Watakatifu hawaonaga mapatna ambao ni wa jinsia nyingine. Usiku wa manane mtu anachati na mwanaume, anachati tu na yeye, wanaulizana maswali ambayo ni very sensitive, maswali ambayo hayana Kwa hiyo kama kwenye simu yako kuna mtu ambaye unapoteza naye muda mwingi, sio mume wako, sio mume wako, unajua kabisa kwamba sio mume wangu huyu, na huyo anajua kwamba huyu sio mke wangu huyu, lakini unapoteza muda, yani haipiti dakika umeshampigia, haipiti dakika umeshafanya hiki kwenye WhatsApp, kwenye kitu gani, kila kitu unafanya na unamtumia, kila kikitokea hiki unatuma, unarusha picha za ajabu ajabu, unarusha, nimeona huyu anampigia mke wake, unarusha. Una maana gani? Una maana gani? Kama hiyo kazi ingefanyika, je, mchungaji wako angekuwepo katikati, alafu kila unachokifanya kwa yule kaka anakiona, ungeendelea? Ungeacha? Ukiona kama nitaacha, Mungu yuko kila mahali. Amen. Kwa kumwogopa Mungu unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza nini? Tumezungumza habari ya tofauti kati ya upendo na tamaa. Tumeona kwamba tamaa ina msingi katika ubinafsi, lakini upendo una msingi katika kumnufaisha mtu mwingine. Lakini tumeona kwamba pia tabia za tamaa zinamaanisha kwa ajili ya raha sasa hivi bila kujali hatima. Lakini mtu aliye na upendo, upendo haupungui neno wakati wote. Tumeona maonyo ya kwamba zikimbie tamaa za ujana. Hebu pale tulipo tusimame tumshukuru Mungu na kumwambia Bwana, hebu nisaidie. Unaweza ukaelewa maisha yako vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote yule, lakini mwambie Bwana nisaidie katika hizi ujana wangu. Ikiwa umeingia katika tamaa ya ujana, na wewe unajua, hakuna mtu asiyejua wakati ameingia katika tamaa ya ujana. Umeanza kuvutiwa na wadada, umeanza kuvutiwa na wakaka, na unafahamu maisha yako ndivyo yalivyo. Leo hivi mwambie Bwana Yesu, nataka ukutane nami na unifanyie kitu kinachoitwa permanent damage. Nataka niharibike kabisa kabisa kwa habari ya tamaa, lakini niwe mtu ambaye nitaenenda kama iwastahilivyo watakatifu. Jikabidhi mbele za Bwana ili muombe Mungu kwa kumaanisha. Hebu omba kwa kumaanisha wakati huu wa mchana, mwambie Bwana kabisa, ikiwa una azma kama ya Daniel kwamba sitaki kujitia unajisi, omba mbele za Bwana kwamba Bwana, sitajitia unajisi katika maisha yangu, lakini Bwana utanipa ushindi dhidi ya tamaa hizi. Anza kuangalia, je, umeanza kuwa ni mtu ambaye unajiliwaza na kaka fulani kwa message zile na kwa jumbe mbalimbali, unapata maliwazo ya maisha yako kwa dada, sio kwa kaka mwenzio, kwa dada. Yeye ndiye anayekuliwaza, akikutumia message unafarijika, unasikia vizuri, unajua kwamba ni mazingira hatarishi. Mwambie Bwana kwamba utanikomboa mbali na tamaa za ujanani. Watumishi wengi wakubwa wa Mungu wamepoteza huduma zao kwa sababu ya jambo hili moja, tamaa za ujanani. Samson alipoteza huduma yake ya thamani kwa ajili ya tamaa za ujanani. Kwa nini upotee? Kwa nini uangamie? Kwa nini upotee? Kwa sababu ya tamaa za ujanani. Mungu anayo neema ya kutosha ya kukupa ushindi dhidi ya tamaa za ujanani. Mwambie Bwana kwamba mchana wa leo utanisaidia, mchana wa leo utaniwezesha, Bwana utanikomboa. Siwezi kuongozwa na tamaa kama ya madawa ya kulevya. Kama mtu anavutwa na tamaa, unavutwa na tamaa za madawa ya kulevya, lakini mwambie Bwana utanikomboa. Mchana wa leo niongozwe na pendo lako, nisiwe ni mtu ambaye Zako ninakiri dhambi yangu, nimekukosea, ninaomba unisamehe. Damu ya Yesu Kristo inioshe moyo wangu, niwe safi kama theluji. Karibu Yesu Kristo katika moyo wangu, nipe ushindi juu ya dhambi zote, nipe ushindi juu ya tamaa za mwili, na yakabidhi maisha yangu kwako. Tangu leo uwe Mwokozi wangu, uwe Bwana wangu, unipe ushindi mkamilifu. Kwa jina la Yesu tunaomba,